Kuna kitu ambacho kinaendelea kupitia mitandao ya kijamii, nikasema sio kesi, nikimvutia waya Kinata MC bwana hapa tutaweza kupiga naye story mbili tatu bwana. Ni kuhusiana na kitu ambacho aliweza kukizungumza T.I.D Top in Dar. So na kusema kwamba mic zinatumiwa bwana na wasanii wa Singeli, sasa asisogezewe bwana. Sasa hii kitu uliweza kuizungumzia kupitia mitandao ya kijamii. End of the time bwana, T.I.D bwana, kuna clip aliweza kuishow kupitia mitandao ya kijamii na akaweka sawa hivi, lakini pia bwana akikuita wewe Kinata MC na msanii mwenzako Dulla Makabila kwamba kama mko tayari kwa pambano, jamaa yuko fresh kabisa. Tuzungumzie kwanza hii moment ya T.I.D, wewe unaizungumziaje, lakini pia kwa nini uliamua kumjibu T.I.D kupitia moment ambayo aliweza kuizungumza?
Yeah, of course. Kwanza kujibu, ile kujibu nilikuwa naonyesha jinsi gani yale maneno yake yamenikera nikiwa kama mimi mwana Singeli, msanii wa Singeli ambaye niko katika kiwanda cha Singeli na ni msanii ambaye ninapambania pia katika mablaza ambao wameipambania Singeli mpaka imekuja kwa watu Tanzania wanaijua. Na mimi sasa nimekuja ambaye hata kama nimechelewa kufika lakini bado sijakawia, na mimi nakuja kuipambania Singeli ili iwe top up, tuongeze mileage. Lakini inapotokea mtu mzima ana akili, alikuwa kwenye game kitambo, usikute kupitia yeye pia kuna watu wengi ambao inspire na kufanya muziki, anakuja anaongea kwa kuponda muziki wa Singeli, kwa kuponda wasanii wa Singeli. Maana ukiponda wasanii wa Singeli unaponda muziki wa Singeli. Unaposema kwamba sisi mic wasanii wa Singeli wanatumia sana wasanii wa Singeli, mzee, tuna nini? Na maana yaani kuna vitu fulani ambavyo viko different things kibinadamu kwa kuzungumza. Ndio maana mimi nikaona nionyeshe jinsi gani Watanzania na wasanii wenzangu nimekerwa na hiki kitu, nikacomment pale, kwa sababu si katika miongoni watu ambao tunapambana Singeli iende, na Singeli tunajua ni yaani sasa unaweza kusema ni traditional music from Tanzania, yaani sasa na muziki wa asili ambao umetokea Tanzania. Kwa hiyo tunaupigania. Ndio maana hata umeona tumetop up Kinata mkuja na Singlish, anaimba Singeli ya Kiingereza, anachanganya maneno ya Kiswahili na Kiingereza. Lengo nini? Tupeleke international. Sasa brother anapofanya ana constraint, na maana anatengua jamii, sababu jamii tunailazimisha mtaani kila siku. Kuna watu wanasema Singeli ni muziki wa kiuni, hiyo mikubwa na ina akili, lakini nasema muziki wa kiuni Singeli. Sasa tunazana kuwatengeneza wanajamii kwamba jamani, Singeli sio muziki wa kiuni. Singeli ni party for ajira ambayo imechukua vijana wengi mtaani na sasa hivi wanapata riski kupitia muziki. Kwa hiyo inabidi sisi tuchukue asilimia kubwa kusemewa vizuri, kwa sababu ni muziki wa asili ambao tunaulazimisha, kuna sehemu ufike watu waelewe. Si unanielewa mzee wangu?
Okay, sawa. E bana, lakini pia najaribu kutazama kupitia Instagram page yako hapa bwana, kuna kitu ambacho uliweza ukiposti ili kuwepo ni Juni 22 bwana. Sasa hapa bwana uliweza kuposti kitu ambacho kilikuwa kinasomeka hivi bwana: "My everything, congratulations Kinata MC, you have watazamaji 1000 ambao wameweza kusogelea kupitia Audiomack." So hii ni moment ambayo uliweza kushare nasi kupitia mtandao wa Instagram. Tuzungumzia kwamba hii moment inakuwa vipi bwana, ngoma yako ya My Everything imeweza kupata watu 1000 ambao wameweza kuisogelea kupitia Audiomack, ambapo tunafahamu bwana ni mtandao mgumu sana kwa wasanii kuweza kupata watu kama hapa. So ulijisikiaje for the first time unakutana na ujumbe kama huu hapa?
Yeah, of course, nashukuru Mungu, ni kitu fulani ambacho niseme kwangu naona kabisa kwamba yani na msanii kweli nina top up. Unaona msanii ukubwa kweli na watu wananifuatilia. Yani kile ni kipimo cha kwamba kweli nafuatilia, kwa sababu na mimi sasa hivi kweli nikiangalia kila wiki kwenye mail yangu lazima audio imekuwa niambie kwamba hey, talent Kinata MC ni yeye, unajua sijui nini performance hivi this week, unajua vile wanakuambia all the details. Kwa hiyo ni kitu fulani ambacho naona yes, kweli msanii sijakufa kufa, yani ninakwenda kwenye updating system, unajua kitu kama hiko.
Yeah man, yo kupitia Wanaharakati TV bwana, uaga tunakuwa tuna dakika moja bwana, tukikutana msanii ana flow na ngoma mbili tatu hivi, lakini pia tukikutana mchekeshaji bwana anachekesha. This time bwana tumekutana Kinata MC, tunamfahamu bwana, huyu ni mtu mbadi sana especially katika kupita na zile freestyle za ngoma ya Singeli. Sasa Kinata MC, it's your time, my own boys mpita na flavor fulani hivi tofauti ambao unahisi kwamba ukipita nayo for this time kupitia Wanaharakati TV utaua kinoma noma. So tunakusikiliza this time kupitia Wanaharakati TV.
Alright, anakwambia subala heli mpenzi, waonaje sura langu, nimesikia tetesi nilibaya sura langu, ndo akasema wavimbie sababu na kibibio, wanunie sababu na kinunio, wakatie sababu na kikatio, mama kata wabebi kata kata, where you are, you are my everything, baby.
Eti labda anaumwa.
Hey, oh, you are my very singing baby, my very singing sweetie, my very singing honest, so baby I love you. Ah, oh, you are my very singing baby. Ah, ah, ah. Alex Kinata MC. Hatari mzee.
Yeah, thanks sana, unyama mwingi sana lakini bwana, kumalizia bwana, tunaona YouTube channel ya Kinata MC Design kama imelala this time bwana, anaposti zile show ambazo anazifanya kupitia matamasha mbalimbali. So kwa mwaka huu ambao tunaelekea kuukatakata, bado tupo katikati hapa ya kwenda kuukata mwaka bwana. Tuambie ni project gani ambazo Kinata MC anatarajia kuweza kuziachia kupitia YouTube channel yake?
Ya, of course kweli, yani YouTube channel yangu imelala sana. Mimi katika mtu ambaye YouTube channel imelala ni mingi na matukio mengi. Ila hizo niko na changamoto fulani ambazo ziko inside mwenyewe tu kiofisi yangu. Ila nafikiri kila kitu kitakaa sawa, lakini pia many project zinakuja, project kubwa zinakuja na project kali nimefanya na wasanii wakubwa different. Kwa hiyo niombe Mungu zaidi na zaidi ya kwamba shabiki zangu waendelee kunitazama na kunisikiliza kwa sikio na macho mawili na masikio mawili, kwa sababu ni msanii fulani ambaye na vitu vingi sana vikubwa. Watakuja kunielewa baadaye, ingawa watachelewa. Kwa hiyo wakae soon, soon possible. Kuna kitu kizito kinakuja, ni kama dudu fulani, bonge la dudu linatoka kwa Bwana. Hiyo ni hatari mzee.
Thanks for your time Kinata MC, hapa naitwa Wanaharakati TV, unaipata kupitia mitandao ya kijamii.
Pamoja sana wanaharakati.
Yo, ebana, tulikuwa na moment nzuri kabisa kwa sababu tulikuwa tunapiga story na Kinata MC Design kama amefunguka mambo mengi sana, lakini pia unyama ni mwingi, jamaa ameweza kuzungumzia kuhusiana na project zake kwa mwaka 2020.